Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 18 za mwezi wa 6 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, mambo magumu kwa M23, mlima Kitavi na Sinai mikononi mwa FARDC pamoja na Wazalendo, huku na Luvumbu Kibambala akishukuru FARDC kwa kazi kubwa na pia timu ya taifa kwa kazi kubwa. Uvira, Jenerali Makanaki Kasimbira John atoa la moyoni msibani, huku gavana makamu aahidi makubwa kwa Jenerali Makanaki. Walala nje kwa sherehe kubwa. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kuridima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile usikose kushiriki na Baraka1 TV kwa Operation Saidia Muzalendo. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka huko Minembwe, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mambo magumu kwa M23, mlima Kitavi na Sinai mikononi mwa Wazalendo pamoja na FARDC. Siku ya pili ikiwa ni Jumanne, majeshi ya Rwanda kupitia M23 walitumia ndege isiyokuwa na rubani nne drones na hivyo kujaribu kushambulia maeneo ambako kwa sasa yako chini ya mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo huko maeneo ya Minembwe Sante upande wa kaskazini, kusini na mashariki mwa eneo hilo la Minembwe, huku athari kubwa ikiwa ni kwa nyumba pamoja na raia ambao wanapatikana hayo maeneo ya Minembwe. Kitendo hicho kiliweza kuwaweka presha kubwa wananchi ambao wanapatikana hayo maeneo ya Minembwe na kuanza kutangatanga, huku wengine wakikimbilia porini na wengine pia wakikimbia kwenye makazi yao. Baada ya muda si mfupi, mambo yaliweza kubadilika kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzisha upya mashambulizi dhidi ya magaidi hawa M23 na hivyo kufikia hatua ya kukamata mlima ambao ulikuwa ni wa kimkakati kwa upande wa magaidi wa M23. Kuna mlima Sinai ambao pia ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuweza kurushia ndege isiyokuwa na rubani na vilevile kuweza kuweka silaha zao kubwa kwa upande wa magaidi wa M23. Baada ya mlima wa Sinai, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiwa sambamba na Wazalendo walifanikiwa pia kuchukua mlima wa Kitavi ambao ni mrefu na unainukia zaidi, huku ukiwa unaangalia pembe zote nne za Minembwe na hivyo kuweza kuwaweka mahala pabaya magaidi wa M23. Kwa sasa vikosi tiifu kwa serikali vinaelekea katika uwanja mdogo wa ndege wa maeneo ya Minembwe na baadaye pia kujielekeza kikosi kingine upande wa hospitali kubwa ya Minembwe ambayo itakuwa ni jambo la muhimu sana kwa kuchukua hayo maeneo haraka iwezekanavyo ili kuweza kukata kabisa. Kwa upande mwingine, na Luvumbu Kibambala asherekea ushindi wa maeneo ya Minembwe na vilevile akitoa kauli za kusema kwamba kwa upande wa jeshi sisi tumefanya ya kwetu ya ambayo tunayaweza, kinachobaki sasa ni kuwaachia timu ya taifa ya Leopard na wao pia wafanye kwao. Ni kutokana na mechi ambayo ilichezwa jana kati ya Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Portugal ambayo inaongozwa naye Bwana Cristiano Ronaldo, ambako mechi hiyo ilitoka ya 1-1.
Minembwe libéré. Minembwe Mlisema sana maloba maloba.
libéré.
Minembwe
libéré.
Dunia yote ijue Minembwe Maloba maloba.
libéré.
Inaisha.
Bwa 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 bwa.
Bwa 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 bwa, eti tuko na force, tuko na force, Minembwe libe.
Libéré.
Msiniulize mambo mengi mengi.
Bukavu.
Bukavu tuko tunaenda na Goma tutafika, Kanyabayonga tutafika mpaka Mosa Binyo tutafika.
Na mache tutakope yote.
Machi ya Kongo leo jeshi tushamaliza yetu, inabaki wajuere kama watamaliza, kama watafanya nini, lakini sisi Minembwe
Tunaganye. Libéré.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Minembwe, kwa sasa Minembwe ni heka heka zinazidi kuongezeka huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC Wazalendo wakiwa kwenye jitihada za kumetrize Minembwe yote ili iweze kuwasikilize vizuri, na pia panya wa Sarambwe bado wako kando kando huku wakijaribu kuwekaweka vurugu, lakini kitendo cha kuweza kuchukua maeneo ya Kitavi pamoja na Sinai imekuwa ni jambo la muhimu sana, na hivyo linawapea nguvu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo ili wazidi kusonga mbele na kufanya kubwa zaidi. Baada ya taarifa hizi za Minembwe, nichukue taarifa hizi za kutoka jijini Uvira kwenye msiba wa mke wa Jenerali Makanaki, ambako Uvira Jenerali Makanaki atoa la moyoni msibani, huku pia gavana Jean-Jacques Purusi akiahidi makubwa. Wakati Uvira ikiomboleza kifo cha mama ambaye alikuwa ni mke wa kamanda wa kivita Makanaki Kasimbira John, Jenerali Kadandare Please Please RFI. Katika hafla hiyo ambako iligubikwa na maelfu ya watu waliojitokeza kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mwanamama huyo ambaye anasemekana alikuwa ni mstari wa mbele kuweza kumhifadhi mumewe na pia kushiriki katika masuala yote ya mume wake, hususan wakati Makanaki akiwa yuko porini kipindi hicho cha RCD, na vilevile mwanamama alikuwa mstari wa mbele kumpelekea chakula pamoja na mahitaji mengine ya kivita. Katika msiba huyo alipopewa kauli ya kuweza kuzungumza, Makanaki Kasimbira John alizungumza mengi kutokana na marehemu mkewe na sifa nyingi, na vilevile aliweza kugusia kuhusiana na familia iliyobaki, anaikabidhi kwa watu ambao watakuwa na imani ya kutunza familia hiyo, kwa sababu yeye ni mwanajeshi, leo yupo na kesho hayupo.
Tunakuwa mbele ya uso wako kwa wakati huu wa matanga ya mama Bahati Rebeka. Mumewe anatamani kunena kwa kumwaga, peke yake hawezi kitu. Ninakuita na nakuomba umjaze Roho wako Mtakatifu, Roho mwenye hekima, Roho mwenye akili, Roho mwenye ibada, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye kumcha Bwana, akutumikie siku zote za maisha yake, ajitolee kwa ajili ya nchi yetu, na ajitolee kwa ajili ya eklesia yetu, na ajitolee kwa ajili ya jamaa ambayo ameachwa. Na matumaini Mama Bikira Maria, mama yetu, huko muombezi wetu wa karibu, muombee mtumishi wako huyu ili akutumikie kwa uchaji na kwa upendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala Mungu milele na milele.
Amen.
Nakupatia parola.
Jambo tena mkutano. Haleluya. Haleluya. Ndiyo, asante, tunashukuru kukutanana kwa fete hapa. Kwa maana ni fete mbo mtu kutoka kumwenzake na wanazoeana ni vigumu, lakini ni kawaida. Yesu ndo alifungula njia na sisi yote tutapita pale. Sawa, nashukuru sana kuzika mke wangu, kwa maana sikukuaka na yua kama na mimi ndionekana muhii Uvira. Msiku zilipita, mimi niliingia mui kazi niko na miaka 15, na siku mingi mimi sikuishi hapa, ni pari tu kule. Lakini jinsi tuliishi na bibi yangu alikuwa kipea yo. Kuko mwimbo moya bangala wanaimba kipea yo, fatana na vyako. Tuliishi naye, Haiko tukusema juu ya tamaa, juu ya ishalala hapa niseme santima. Hapana. Na sitapataka mwanamke tena wa roho kama huyu. Na kama atakuwa Mungu ndo atayua. Hange siye wa kupenda penda, kisha akaribishe mwenzake mwanamke na mchumba yake. Ah, mimi napenda huyu. Mimi napenda huyu. Bwana kuya na wote angalilia huko. Kuya tu mie saba emele. Lakini kisha nyuma bwadui sasa unatoka. Kubale wale alikaribisha. Mimi sipakalake nzambi mafuta, ndasema tu kidogo. Sasa wewe uko mzazi, mimi nishafika kwenyu huko, bibi yangu nasema sipendi prestige wala kibandi. Ifo mimi nichiweke wazi. Kuna neno moja hapa balisema Yesu aligusa mama mmoja hivi akamwambia anagusa kahaba. Sasa mwenyewe afanyaka ile kitendo atie mkono yuru. Mbona sikuona hapo? Iko shida sana. Mwache kusema mingi. Kama unachunga nyumba yako mwenyewe, nayo nyumba itakupenda. Kama unajivuruga, na nyumba nayo itakuvuruga. Mimi nakuwaka wazi. Watoto yangu hawako hapa. Mimi sikuwa na siwezi wa mwanamke siita watoto yangu bote renye munyumba na bibi yangu unisame. Napenda huyu mama. Sasa papa utaishia wapi? Wewe utaona tu, acha vitaishi. Lakini kila kitu kiko na mwanzo na mwisho.
Baada ya kauli hiyo kutoka kwa Makanaki Kasimbira John Jean-Jacques Elakano, gavana makamu msaidizi wa Jean-Jacques Purusi, naye pia alifika msibani hapo na kuzungumza maneno yafuatayo.
Haleluya, haleluya. Kufatana na mila zetu, siku ya kuzika haikuwaki siku ya kusema, haiko hivyo. Lakini tulisema ya kwamba hatuwezi kosa kukuya hapa kushundikiza marehemu bibi ya kamanda ambaye tuko naye hapa. Tumekuja pamoja na mama waziri mkoani ambaye anahusika na mambo ya finance. Kuja kwetu ni ishara ya kwamba serikali ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo inathamini na inarekonetre mema na sacrifice ambayo wazalendo wote wako nafanyizia serikali kwa kulinda ardhi yetu. Hatutosahau wakati maadui wavamizi walikamata mji wa Bukavu, tukaja huku, waskari wote walikuwa wenye kukimbia, lakini watoto wa nchi wakasema ya kwamba hatutoacha bulongo yetu bipande bishuke, tutapigana kwa kulinda wazazi wetu, wa mama wetu, biashara ya hapa na watoto wa Uvira na kando kando. Na mojawapo alikuwa Kamanda Kasimbire John. Na kama tumekuja, kama bwana anakuwa kamanda na anafanya sacrifice kubwa, anajinyima miaka na miaka kuishi mupori, mujue ya kwamba bibi naye ni muzalendo. Haiko hivyo? Hawezi kuwa nguvu, hawezi kuweza ile maisha kama haana muungaji mkono wa bibi yake. Wamama mupo? Mwenjo mnatupatiaka nguvu. Juu hata na mimi nilifanya maisha ya opposition radicale ya UDPS hapa Uvira. Nilikuwa nakimbizwa na kufungwa na serikali, na nilikuwa na fichama, natoa familia hapa naibeba pale. Kama bibi akuunge mkono hauwezi weza kitu. Na ndio maana sisi serikali tulisema tuje angalau tuiname ishara ya heshima kwa mama, kwa sacrifice yote aliyofanya, kwa mateso aliyoyafanya, kwa kushindikiza mme wake ili atambulike leo miongoni mwa wale waliopigania nchi na kuipenda nchi yao ya Kongo. Mwapigie mikono. Sasa nilikuwa kwenye ofisi, Liwali Jean-Jacques Purusi aliniuliza ya kwamba utaenda kule kukilio? Nikamwambia ndio. Akauliza siku gani watanawa maji? Nikasema sijajua, lakini naona niende leo kusudi nipate kuinama kuheshimia maiti ya kamanda ya mke wake, na narizika kwa sababu tumekuja pamoja na waziri. Ninafikiria kwamba programu ametoka kuitoa hapa itakuwa siku ya tano. Hatuwezi kumaliza maneno yote leo kwa sababu siku ya tano tutakuwa nafasi ya kusema na tutaangalia kama serikali namna gani ya kuchangia na kusaidia kamanda kwa mzigo mkuu wa kilio ambayo anapata, kwa sababu kwetu kilio sisi wa Afrika inakuwa ni mzigo mkubwa. Juu shangazi atakuya, wakwe watakuya, marafiki watakuya, na hasa kilio ya mtu mkubwa haikuwa kinaisha mbio, na hiyo inakuwa kanaacha pengo kubwa katika fedha zenye bwana alikuwa nayo. Naweza kumwambia kamanda, serikali yako ambayo unapigania haitakuacha kwenye hiyo mzigo, na liwali iko pamoja na wewe. Tutawakilishwa hapa na tutakuwa na neno, lakini kwa sababu kama baba amekuja, hata angalao kuja kuinamia na kuheshimia maiti, siwezi karudi mikono bure, juu najua gharama zinaanza ni leo leo, haiko hivyo? Wataenda kuzika, kurudi, watu wote watamwangalilia kamanda, watamwangalilia tunakosa hiki, tunakosa hiki, na ni yeye ataangalia mfuko. Anatanda tufike siku ya tano, tulisema angalao tutamwachia kidogo na ingine itakuya siku ya tano, juu kama gavana kwa muda anatembea na waziri wa fedha, jameni, haiko serikali yote ile, haiko serikali yote, hakuna kile kinaweza katala kutoka, haiko hivyo. Kwa neno hiyo nashukuru na nasema asante. Mungu awape moyo na muendelee kuwa hivyo na muendelee kupenda serikali yenu na kupenda viongozi, rais wa nchi na gavana wetu Jean-Jacques Purusi Sadiki. Asante.
Asante, courage. Tutakuja na mama siku ya tutakupatia tutumia programme. Sisi tunapita na White Gas.
Mutatusamee, tutawahi, tutatoka. Tunawahi, kazi iko mingi, majukumu iko mingi, mengine tuko pamoja.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Uvira, huko nazidi kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Tarehe ni 18 na mwezi ni wa 6 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto, Tobi Ondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letetia, da Asha, da Arwin Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Jacques Baguma kutoka Uganda, wakiwa wote wako wanasikiliza Baraka1 TV. Matangazo yetu pia unafuata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA Central, pamoja na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Unapokuwa unaitizama Baraka1 TV, usikose pia kutembelea Mwangaza TV. Kikubwa ni kuendelea tu kushare, kusubscribe pamoja na kulike Mwangaza TV, ambako pia itakufanya unapata baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuchukue taarifa hizi kutoka huko nchini Marekani, ambako timu ya taifa ya Leopard yaleta raha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko jijini Bukavu watu washerekea usiku katika viwanja vya hadharani katikati mwa jiji la Bukavu, Place de l'Independance. Timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya sare ya 1-1 iliyogawiwa kati ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na timu ya taifa ya Ureno. Katika uwanja, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pia alikuwepo kwa ajili ya kuweza kuwaweka motisha wachezaji wa timu ya taifa ya Leopard. Huku jijini Bukavu, asilimia kubwa ya vijana, kina mama, watoto waliweza kujitokeza katika viwanja vya Place de l'Independance katikati kabisa mwa jiji la Bukavu, huku wakisherekea usiku kutwa, na kitendo hicho pia kimeweza kuleta uhamasishaji mkubwa na kusema kwamba Kongo ni moja na wala haiwezi kuvurugika, licha ya Bukavu kuwa chini ya utawala wa magaidi wa M23, lakini watoto wa Bukavu, Goma na kwingineko bado wako na imani kubwa na timu ya taifa, na vile vile wako na imani kubwa na serikali yao. Badala yake hawapendi na wataki hata kusikia kutokana kwa magaidi wa M23.
Mera duta umujyane bataricara. Bamwita Felix Antoine Tshisekedi, perezida wa Kongo, akaba yibera hano kuri stade rero ari guserebura igitego gitsinzwe na Yoane Wissa. Ni half time, Kongo 1, Portugal 1. Match ni umuriro karabaye, aratwara igikombe cy'isi Ronaldo ra gatangiye nabi biragenda bite yo.
Sur la place de l'Indépendance, célébration de notre égalité de but. Voilà, Bukavu ne dort pas. Je vous jure, ce n'est pas facile, ce n'a pas été facile. Bukavu vibre au rythme de notre égalisation RDC Portugal. Voilà, voilà. C'est un nul, mais qui vaut à notre victoire. Ça, il faut reconnaître. Nous étions en face des géants en matière sportive. Merci. Ça continue, ça vibre, ça vibre de partout. Ça, c'est la place de l'Indépendance à Bukavu. Oh là là, oh là là, quelle joie, quelle joie. La RDC, mon Dieu, mon Dieu. Oh, oh, vivez en live. C'est à l'improviste.
Une marée humaine est en train d'arriver à Bukavu pour célébrer. Merci beaucoup, nous n'allons pas, nous espérons, nous comptons beaucoup sur vous. Merci, merci. Ça vibre de partout, mais les jeunes à l'improviste, spontanément, sont venus aussi pour célébrer leur victoire. On ne s'y attendait même pas. Égalité pour la RDC, échec pour le Portugal. Dieu n'est pas petit. L'impossible n'est pas congolais. Et oh là là.
Nous sommes à Goma, il est 21 heures passées, l'ambiance est si vivante. Le score d'un but partout entre la République démocratique du Congo et la République portugaise. C'est marqué comme une finale après 52 ans de la présence à la Coupe du Monde. La RDC vient de faire un but partout. Chers Congolais, partout où vous êtes, nous sommes dans la ville de Goma. Vous voyez que la ville vient de ressusciter. Et elle était morte, mais avec l'avènement de match.
Na tuishie hapo kwa matangazo yetu ya asubuhi hii ya tarehe 18. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP. Bye bye.